Leo hii QFK imekuwa image. Kuna watu wanatamani, umeona bwana, wawe kama QFK. Na ukiangalia Tanzania wauza magari ni wengi sana bro, lakini sisi tuna miaka 2 tu kwenye hii industry, ila kila unaomwambia haamini, anahisi labda tuna miaka 10 au 20 kwenye game, lakini we only have 2 years bro. Kwa hiyo where we started from, kwanza kwa majina naitwa Kasim Hamza Makua, ni mzaliwa wa Muheza, Tanga. Yes, ni degree holder wa Public Relation Marketing kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino pale Mwanza. Niligraduate 2014 na nilivyo graduate to too good nikaajiriwa, nikaingia kwenye soko la ajira, nikapata ajira kwenye kampuni kubwa tu hapa Dar es Salaam. Nikapiga kazi pale mzee, lakini wakati niko kazini
Mm.
nilikuwa najihusisha na biashara ya magari, ila sikuwa official. Yani nilikuwa nanunua kama mtu ana shida, naletea gari, nanunua, nauza, napata kafaida kadogo. Na nilikuwa naifanya kwa siri kwa sababu nisingependa mwajiri wangu ajue kama niko kwenye pia industry ya biashara. Sasa hiyo haikuwa formal, sawa, nilikuwa naifanya kama chini ya carpet, haikuwa formal.
Mm.
Kwa hiyo nanunua magari nauza, nanunua magari nauza, lakini changamoto zilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu unajua unaponunua gari kwa mtu mkononi, huwezi jua yeye amelitumia vipi au kwa nini anauza ile gari yake, umeelewa eh? Na in fact mimi sio fundi, au hata fundi sometimes unaweza ukamuita, bwana, kagua gari hapa tuone kama iko kwenye condition nzuri, labda yule mwenye gari akampoza kidogo, fundi anakuambia bwana, gari iko fresh, kumbe mwanangu gari ina changamoto. Unanunua, sometimes unapata loss, saa nyingine unapata faida, unaona. Alafu pia kipindi hiko mimi niko kwenye ajira ujue, kwa hiyo nikawa concentrate sana na hii biashara, umeona eh?
Mm.
Yeah, nikawa napata hasara, faida, hasara, faida, ups and downs hapa na pale. Nikapiga pale kazi kama miaka 7 hivi, 7 good years. Lakini at the end of the day nikaona kama upande wa pili wa shilingi unanihitaji zaidi kuliko huku niliko. Nikaandika barua ndani ya masaa 24. Mhasibu wangu pale anajua, nilikaa naye mheshimiwa yule, nikamwambia bwana, mimi nataka niingie kwenye game huku mtaani.
Ndio, ndio. Mm.
Niandike wino jamani, achane nao.
Ndio.
Of course ilikuwa ni maamuzi magumu sana, kwa sababu unajua ukishakuwa umeajiriwa alafu una mshahara kila mwezi ambao unautegemea kila mwezi, lazima hela yako ingie no matter what.
Ingie. Mm.
Yeye kapata faida, kapata hasara, sisi tunachohitaji ni mshahara wetu.
Sure.
Na kweli mshahara ulikuwa unaingia fresh tu kama kawaida. Mhasibu akaniambia bwana, ni wazo zuri kama umefikiria hivyo, poa mwanangu, ingia mtaani.
Ndio.
Kweli nikaingia mtaani. Kuingia mtaani sikuwa na capital ya kutosha kufungua kampuni moja kwa moja. Kwa hiyo nikapiga piga kama miezi mitatu minne sita hivi, nikapata chochote kitu.
Mm.
Pata chochote kitu, nikaja kwenye ile eneo ninaloliona leo hapa.
Mm.
Kwa wakazi wa Magomeni nadhani mnalifahamu ile eneo, ilikuwa ni gofu hapa.
Palikuwa pafai hapa.
Ya palikuwa pafai mboi, yani pachafu kinoma.
Mm.
Basi mimi nikamfuata mwenye nyumba yule, nikakaa naye mezani, akaniambia brother, mimi pale sina shida nao.
Sure.
Umeelewa? Siwezi kukufanyia ukarabati wowote ili wewe ufanye ofisi yako. Kama unaweza kutia pesa, wewe tia hela, fanya ukarabati, afu tutaingia mkataba.
Sure.
Shanisoma?
Ndio.
Sasa inakuwaje hii rafiki yangu? Tena nifanye ujenzi, alafu hela hiyo ndio naitegemea tena kwenye biashara, inakuwa vipi?
Mm. Mm. Ndio.
Basi nikamwambia mzee, acha mimi nikatafakari, alafu nitarudi kwako. Lakini nilipokaa usiku ile kutafakari, nikasema kwa nini nisijaribu?
Mm.
Let me try. Kwa hicho nilichokuwa nacho, acha nitie pesa pale, labda itarudi.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa sababu wafanyabiashara sisi sometimes tunakuwa kama tunatupa jiwe gizani yani.
Natupa shilingi.
Unatupa shilingi.
Mm.
Basi kile kiasi kidogo nilichokuwa nacho mzee baba, mimi nikaanza ukarabati hapa kwa gofu hapa, nikaijenga hiyo ofisi, jenga hapo fresh kabisa nini. Kama ndani ya miezi 2 hivi pakasimama hapa.
Mm.
Sasa brother, kusimama hapa ni pesa ikawa imekata.
Mzigo umeisha kabisa.
Mzigo umeisha. Nakumbuka kuna kipindi siku nimekaa hapa, kulikuwa na benchi naeka hapa nyuma, hela imekata, sina kitu mwanangu, nikafikiria hapa nafanyaje hapa, mafundi wananidai.
Ndio.
Bwana mimi nikamnyanyulia simu mkubwa, nikajua na vikodi vyake pale analipa kwenye frame zake pale home na wapangaji wake, nikamnyanyulia waya. Bwana bi mkubwa hapo sijamwambia kama nimeacha kazi wala nini. Kaambia maza bwana, mimi nafungua ofisi alafu nimefeli, yani hela nimeshaitia pale, kuna mzigo kama umepungua hivi, tunafanyaje mama, naomba unifanyie mambo kidogo.
Mzigo umeisha.
Bi mkubwa kwanza akasikitika sana, kwa nini umeacha kazi bwana? Wewe utaishi vipi mjini hapo bila kazi?
Ndio.
Maamuzi gani hayo umeamua? Kama mama, tuachane na hayo kwanza, tuangalie hili liliopo mbele, fanya mambo kwanza, at least ofisi isimame. Kweli bwana, Mungu sio asimani, namshukuru bi mkubwa akanitumia kama milioni 3 ile. Umeona eh? Akanitumia milioni 3 ile hela mimi yote nikaja nikatia hapa. Wakati huo niko na ndugu zangu bwana Neli, Amiri hapo, tunabadilishana mawazo bwana, tufanye hivi.
Ndugu zako hujawatupa wale ulioanza nao.
Niko nao since day one.
Aha. Kabisa.
Basi piga mwanangu, badilishana mawazo pale, tukasimama. Sasa tumesimama, hela yote imeingia hapa, mtaji hamna bro. Tunafanyaje? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipofungua ofisi tu bro, akaja huyu jirani yangu kwenye ghorofa hili hapa hivi, akaagiza gari ya milioni 32, nakumbuka ilikuwa namba 4.
Ndio.
Umeona eh?
Hatari.
Nafungua ofisi tu, yeye alikuwa mteja wangu wa kwanza ni QFK Motors.
Kwanza.
Anaitwa Mr.
Noma.
Haji, yani simsahau mpaka kesho.
Unaanzaje kumsahau sasa?
Bwana, basi akatia 32 ile bwana, nikampakilia namba 4 yule mzee. Sasa unajua yule mzee kwanza alipe lake yote kesh. Yaani katia 32 yote. Umeona?
Pasua kichwa hiyo.
Sasa ukicheki pale kuna hela ya ushuru, kuna hela ya port charges, ni nini uchafu uchafu ule, unajua? Kule Japani upeleke hela yote. Unaona, tukapeleka kununulia gari, ile nyingine ikabaki ile. Kubaki ile ikasema kwa nini nao usizungushie zungushie wakati nasubiria nyingine uagize. Kweli Mungu sio asmani, kaagiza ule mzee siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nampata lecture kutoka NIT.
Say.
Anakuja kuagiza Rumion. Katia mpunga naye. Umeona bwana, mteja wa pili huyo.
Mteja wa pili huyo.
Na akasema kweli Mungu ibariki.
Amen.
Umeona Mungu ibariki, akaunti ikaanza kusoma.
Amen.
Ila at the end of the day nikaona kila ninapoenda bado kuna kitu atakuwa nifanye. Nafanyaje hapa? Nikachekesha akili mimi na mwanangu mmoja yuko Marekani pale, anaitwa Hussein Haidari, ni mtoto wa Magomeni. Akaniambia, bro, umefungua kampuni eh? Nikamwambia lakini mwanangu mimi siko vizuri. Umenisoma mzee baba?
Zito.
Sema lakini nikifikiria kule QFK nikirudi nako nishatumia nauli, unajua kata ticket ile nini, nishatumia nauli afu nikirudi tena QFK kule mtaji wenyewe hautoshi, tunafanyaje? Acha mimi niko mame. Mwanangu nikapiga training wiki ya kwanza ile, piga training. Jamaa wakanikubali. Najua wakanikubali yani wale wa Pakistani wakaniambia, wewe mbona hapo Kiingereza nini fresh unajua?
Wakaelewa.
Mbona wewe uko fresh? Umeona bwana, sasa ushakacha bwana, sisi tunakuachia duka. Wale wana wiki ya kwanza kaniachia duka peke yangu. Leo wakanisusia.
Wakakususia.
Gonga mwanangu, mauzo akapanda. Sema yes, hapa tuko panajenga.
Hatari. Mambo si ndo haya?
Mwanangu, mimi nikapiga kazi pale miezi 5 bro. 5 months nimepiga pale QFK huku, namshukuru Mungu nako inaendelea.
5 months, yeah.
Wanangu wala na push, magari yanaendelea, wana wanazidi kuagiza. Alafu sasa nilipofika pale Marekani kana post sana QFK. Pale Marekani kuna wahitaji wengi sana wa magari, lakini hawajui wanapata kwa sababu ndugu zao wakiwatumia hela huku wengi wanawapiga. Umeona? Kwa na bwana huyu jamaa CEO wa QFK yupo hapa, alafu unaweza ukampa hela hapa hapa ukapewa gari bongo kule.
Okay.